Ta'ala anasema walladhina hum lizakati fa'ilun, sifa za watu waumini ambao wameandaliwa Firdausi siku ya Kiyama ni wale wakiwa na uwezo wa kutoa zaka wanatekeleza, wanafanya. Na yale mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umepewa kiwango ya kutoa na ukakataa, siku ya Kiyama utaona ni maendeleo, utashika mimi sitoi, sifanyi, utakuja yabadilishwe, uchomewe yale mali, waliyadhu billah. Hasa lazima urahamu maskini, lile fungu ni la maskini, si lako wewe. Kule kuzuia wewe ni madhambi, ni haki yao, wala humsaidii mtu, wala si yule anaokusifu zaidi ndio mpe zaidi, la. Fanya kwa ajili ni fungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulazimisha, na ukakaa kuzuia kwa ajili ya ubakhili wako, kila siku waapizwa na malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku malaika wawili hutoka na moja akaomba dua, Allahumma ati munfiqan khalafa, ewe Mola, yule mwenye kutoa kwenye njia yako, iwe ni zaka iwe ni sadaqa, khalafa, mpe badili yake zaidi. Na waati mumsikan talafa, na yule mwenye kuzuia ile haki ya Mwenyezi Mungu na maskini na kutotoa sadaka, talafa, yaharibike yale mali yake, yamuondokee. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, ujue kabisa yale mali ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu ni amana. Wewe ni storekeeper, utakuja kuondoka. Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni yale tulowapa. Wewe wakaa pale, tumia kwa njia za kheri, utakuja kuondolewa, badilisha askari wengine pale, wewe utakuwa umejibana. Dunia yako ilikuwa ustarehe na hukujenga sadaka jaria, umeondolewa, akaweka askari mwingine ambao ni mtoto wako ama familia yako, ataanza kufanya khairati. Wewe mzigo umejibebesha, mara nyingine mengine umetuma kwa njia za halali ama si njia za halali, waliyadhu billah. Ndio Sayyidina Ali akasema halaluha, haya mali halaluha hisabun wa haramuha iqab. Kayatuma kwa njia ya halali kabisa, utakuja kuulizwa kila shilingi umepata wapi na umetumia vipi. Wa haramuha iqabu, ukawa umeyatuma kwa njia haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mali yatakuwa sababu ya kwenda motoni, waliyadhu billah. Sasa lazima ayuha ahbabu fillah, sifa ya tatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowasifu watu waumini, walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao hutekeleza ile nguzo ya Islamu ambayo ni zaka kutoa. Alhamdulillah, watu Ramadhani maskini ungojea wakajua ni mwezi wa maskini. Alhamdulillah, na wengi hutoa. Tujibidishe ndugu yangu, yale unayoona ukikata kutoa mali yako yanatoka yanakukosa baraka, ni machafu yale mali yalobakia ya zaka, toa, ndio sababu ya kupata baraka kwenye mali yako.